Toka nilipoanza kutumia dawa tarehe 19 na mabadiliko makubwa sana.
Badiliko la kwanza?
Nilikuwa nashindwa kutembea kwa sababu misuli ya magoti, misuli ya mapaja ilikuwa inakaza na kiuno kinauma na nyonga zinauma. Kwa hiyo nikawa siwezi kusimama, siwezi kutembea.
Huwezi kusimama, huwezi kutembea.
Basi nilipoanza kutumia nikakaa kidogo, naanza kupata nguvu nguvu na natembea kwa fimbo mpaka sasa hivi.
Aha, ugonjwa umekuteza nguvu kwa kipindi gani?
Kutoka 2012 ndio niligundulika.
Aha, lakini huko nyuma mwili wako ulikuwa ukoje?
Uko vizuri tu.
Aha, ulipogundulika ndo magonjwa yakakutesa.
Nilivyogundulika ndio nilivyoonekana nikaenda kupima. Kwa hiyo nilidhoofu sana kipindi hicho.
Ulizoefu baada ya kugundua au kuna kitu kilikuwa kinakusumbua ndio hiyo miguu au ni kitu gani?
Yaani nilivyoanza kudhoofika nikawa mguu wa kulia unauma. Kama unataka kupiga stroke. Kawa naenda nao hivyo hivyo, lakini mwili wangu unadhoofika. Sasa nilivyozidiwa nashindwa kuamka kitandani. Nikaamka kwa nguvu, ndugu zangu wakaja wakanipeleka hospitalini, nikapima sasa. Ndio ikagundulika. Then baada ya wiki mbili nikaanza kutumia ARV.
Okay.
Ndio.
Nimekusaidia kwa asilimia ngapi ambao wewe unaona nimekusaidia?
Kuna mabadiliko nayaona kwa sababu nilikuwa siwezi kukunja miguu, sasa hivi naweza nikakunja. Ingawaje kuna maumivu kwa mbali. Naweza nikakunja miguu, nikanyoosha, nikarudi, nikanyoosha, nikarudi.
Na ni kitu kilikuwa hakiwezekani.
Kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Na alafu nikikaa kama niko kitandani kusimama lazima nijishikie, nisimame kwa shida. Lakini afadhali kidogo nasikia aina fulani ya wepesi. Alafu pili nilikuwa nasikia kichomi upande wa kulia. Kinatoka kiunoni mpaka kushika kwenye kifua. Kile kichomi kimepungua na kisikia kwa mbali tu.
Wewe mwenyewe unajipa asilimia ngapi na kwa muda gani? Tokea ule dawa yangu mpaka sasa hivi ni siku ngapi na unajipa asilimia ngapi wewe mwenyewe kwa mtazamo wako?
Naelekea inakaribia, sijui niseme asilimia, ni kama nimefika nusu, kama 50% hivi.
Aha.
Kama 50% kwa sababu nilivyoona kuona maumivu yale kwenye mapaja, yani nilikuwa nikisimama ni mapaja yanavuta, hayataki nitembee. Kiuno kinauma hakitaki nitembee, nyonga zinauma hazitaki nitembee.
Na dawa yangu umetumia kwa siku ngapi?
Kuanzia tarehe 19.
Tarehe 19 ya mwezi ule ulioisha. Okay. Hongera sana.
Amina.